Haya jamani, nimerudi tena Kidawa. Leo nimekuja na kuongea na hawa kina mama. Leo nimekuja tena kuongea na hawa kina mama wajawazito. Haya, mimi nataka niwaulize, wewe ujauzito ushaupata tayari? Alikwambia kufanya mazoezi barabarani nani? Kakufundisha nani? Kwenye heka heka ndio naenda kufanya mazoezi kwa nini? Jamani, tukae chini na tuangaliane. Mazoezi barabarani, wewe unaona yanakufaa? Yanaenda vizuri? Ukiona vitu nakwambia na tumbo lake nakwambia yupo tena miezi mingi, yaani ni miezi 6, mimba miezi 7, anatafutia mazoezi, yupo anarukaruka tu, yupo kwa kidogo, yaani kidini, unajua kidini wewe, yupo watu kwenye barabara wamejazana, watu wazima humo, kuna wandawazimu humo, kuna wabebe toroli humo, kuna watu wana magumu yao kibao, na ikipo kati kati na kinyumba chako kama dafua kukomba. Anaenda anakidindika, anaenda anakirusharusha. Shida gani ndugu yangu? Tena mwingine anataka kila mtu ajue kama yeye ana mimba. Miaka mingi kaolewa hajapata mimba, basi kila mtu anataka ajue kwa yeye ana mimba. Atapopita mtu na kitumbo chake nakwambia kai kidako cha nani, kidaku hiki, kibeba cha daku kile. Unasema nini sasa? Naona mtaka mwenyewe, naona mwanaume mwenyewe akuone kama wewe mjamzito, akuone kama wewe umebeba ujauzito. Unahemea nini sasa? Watu wana husda, watu wana roho za kwa nini? Watu wanatafuta mimba miaka nenda miaka rudi. Mtu anakula dawa za kienyeji ndugu zangu mpaka kienda choni kinyesi cheusi kwa ajili ya kunywa dawa ili apate mimba. Hiyo Mungu akakujalia, kwa nini usishukuru? Kwa nini usiseme asante? Wewe unamrudishia kwa nini Mungu hajapenda kumpa? Si basi tu majaliwa yake. Sasa unaenda unaitangaza ndugu yangu, kila sehemu unaitangaza mimba, unaitangaza mimba kwenye magari, kwenye bodaboda, kwenye mtu akikupiga kikombe kidogo tu unaanza kuma hali yangu, hali yako ya nini? Hali yako hiyo wewe umepata donda hapo. Hali yako hiyo si starehe hiyo. Na unataka mwenyewe. Leo hii hali yangu. Nani akwambia ufanye mazoezi kwenye umma wa Muhammadia? Unaenda kufanya mazoezi. Unatafuta nini wewe kama wewe utaki watu wapeleke Segerea wewe? Kitu gani kwanza kinachofanya wewe mpaka ufanye mazoezi kwenye umma wa watu, kwenye barabara tena ya lami? Barabara ya lami huku ni baskeli huku hivi huku hivi huku hivi. Mihoni ya bodaboda inakupigia, inampigia mtoto tumboni na bodaboda mpaka mtoto wake anastuka. Unaenda kumziba masikio mtoto watu barabarani, unamtoza barabarani mtoto watu kabla hajazaliwa. Kakwambia ana shida ya barabara. Kakwambia ana shida kujulikana na watu. Nakuuliza wewe mama usielewa. Ujauzito unaenda kuutangaza. Na uone kama yule binadamu naye. Na mtoto watu pia mpaka na naye tumboni huko pia. Kwa nini unamwendesha kama hivyo mtoto wa watu? Kwa nini unafanya kama hivyo mtoto tumboni huko? Wamekupiga kikumbo basi leo umeanguka pia. Wewe pia mimba imepasuka. Inapasukaga ile mama. Singemwambia nini baba yake? Ikipasuka ile baba yake atamueleza nini? Sijui. Unaona haha mtoto wa kike kwenye barabara kuitangaza kuinadi. Unainadi ujauzito wako, unaonaje? Unaonaje nani ana shida ya ujauzito wako? Au wewe unatangaza wanakudai wote. Kwamba siku ya shughuli yetu kujifungua ndani beseni, si ndio maana yake? Kama ndio hivyo basi post Facebook, jamani mimi mjamzito ambaye nimechukua changu nije kunitunza siku ya 40 nikijifungua. Sio kwenda kuna ha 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 ovyo kwenye mabarabara huko. Unaenda unamwendesha ovyo ovyo mtoto wako kwenye barabara. Ndio mtoto wako wa kiume yule. Tumboni unaenda unampiga piga mnono huko. Akitoka shoga huko unampa midadi, yani tumboni unampa midadi mtoto wako tumboni, unamjamisha tumboni huko. Kwa sababu gani kwani? Pi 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 pi. Huko vikelele huko nini? Mtoto wako likitoka kaja ndazini. Mtoto lina ha eh. Kisa wewe mama mtu kufanya nani mazoezi barabarani kwa sababu gani? Unamhaisha mtoto wako kama hivi. Jamani, samanini sana kina mama. Mama, na hujakatazwa kufanya mazoezi. Hujakatazwa kabisa. Kwa sababu hata madaktari wenyewe wanasema wanaruhusu fanyeni mazoezi, lakini tafuta sehemu ya kufanyia mazoezi. Tafuta sehemu ambayo iko salama kwa ajili yako wewe. Tafuta sehemu ambayo unajua kabisa hapa kuna utaratibu, kuna upole. Tembea, kimbia, tafuta sehemu haina watu wengi, ni taratibu. Yaani kwanza ni enjoy. Unajua kabisa hapa hata kujikwaa huanguki. Huna mtu akusema atakupitia huko, huna mtu atakupitia huko, wala bodaboda wala magari. Mimi nielewa. Hapo unatafuta njia ya kusema hey, Mungu akinijalia salama, basi na njia huko nayo ziende vizuri, hapo nitaenda tu haka kila hii kama unanawa. Lakini sasa hiyo habari ya kutafuta sehemu nyingine, ndugu zangu, mnatafuta matatizo na kugombana na ndoa zenu. Sehemu ya kufanya mazoezi, tena mazoezi ni kufanya chumbani. Chumbani kwako unaweza kufanya mazoezi. Huko nini unafanya mazoezi? Hivyo kukuta na yaka na kwenda ta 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 taratibu mwenyewe hapo unaweza kuizunguka tumbo yako mwenyewe ndani ya kitumbo chako. Sasa wewe unaenda na haya kitumbo kingine ndio kipo kama vile kilile cha show wewe. Unaenda unakitangaza tangaza barabarani. Kwa nini jamani? Fanyeni mazoezi sehemu salama wajawazito. Msiotee mambo ya heka heka mkapeleka watu polisi kisa akakupiga kikumbo umeanguka mtaroni na mimba yako imepasuka, uende kuwapeleka watu Segerea. Samahanini. Tafuteni sehemu salama, mambo yaende.
Tafuteni sehemu salama, ujifungue mtoto wako ukae na akili nzuri, sio kumpiga piga mioni mtoto wako. Pwe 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 kwenda huko.